Waendea, sema amen. Tuangalie kitabu cha Wafalme sura ya pili. Watu wanataka kufanya maishani mwao. Unatamani kufanya biashara kubwa, una mipango mikubwa, unataka kuwa na miradi mikubwa, unataka kuachana na shughuli ndogo ndogo ili uweze kuifikia hatima yako ya malengo makubwa. Ni lazima ujifunze na kutembea chini ya mtu aliye na uwezo mkubwa zaidi ya hicho unachokihitaji. Sema amen. Hitaji kumwachia mtu mwingine kuja kuchukua hii nafasi niliyonayo. Naondoka. Tunaona Elisha, Mungu ametueleza Elisha utabaki tu na Eliya anaenda mbinguni. Hiyo huduma uliyokuwa unaitembelea sasa hautaipata tena. Hiyo fursa ulizokuwa unazipata hautazipata tena. Hayo miujiza uliyokuwa unaiona akiifanya Elisha, Eliya itakuwa imekoma tena. Lakini nataka nikwambie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba Eliya pamoja na kuondoka, Elisha alikuwa ametarget. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mambo mengine lazima udhamirie. Hebu mwambie mtu uliye naye karibu kwamba lazima udhamirie. Usipodhamiria jambo ni rahisi sana kukatisha tamaa. Pale Gilgali alikatisha tamaa, lakini tena wakatoka Gilgali wakaenda sehemu nyingine inaitwa Betheli. Walipofika pale Betheli wanakutana tena na wana wa manabii, nao wakasimama na neno hilo hilo la kumfanya Elisha akate tamaa aachane na Eliya. Nataka nikwambie mchana wa leo na siku ya leo mpendwa, Mungu wa Israeli aliyekuinulia muujiza juu ya jambo usiliache hata kama watu wanaokatisha tamaa. Sema amen. Naweza kuwa kuna watu wanakupuuza, wanaona ni kama wewe hufai. Simama na Bwana, hatua unazochukua zisimamie, mwisho wa siku Bwana atakufikisha pale ulipokusudia. Elisha alikatishwa tamaa tena na kundi la wana wa manabii. Anataka kuacha shule, lazima anaanza kutengeneza fitina. Anaanza kutengeneza fitina na walimu, anatengeneza fitina na viongozi wa shule. Kila anayepita mbele yake anatengeneza fitina, alafu mwisho wa siku anatafuta kundi la kusupport, maana anatafuta namna ya kuachana na mpango. Nataka nikueleze ndugu yangu, achana na watu walioshindwa kuendelea, na kuna watu wanatafuta namna ya kukudhoofisha, ubaki kwenye levels zao, ubaki kwenye maisha kama yao, wabaki kwenye mitazamo kama yao. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, Bwana anataka kuona maisha yako yanaendelea zaidi. Anataka kuona huduma yako inasonga mbali sana. Hakuna haja ya kuwasikiliza watu waliojipanga kuzuia mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakataa. Betheli wamemhitaji abaki hapo, akakataa. Maana alikuwa anaelewa kuna vitu anavihitaji kwa Eliya maradufu. Sema amen. Kuna mambo unahitaji maradufu. Hicho unachokiwaza kiwaze maradufu. Sema amina. Ongea tena amina. Sema kwa nguvu amina. Usingizi ni kwa sababu ya upuuzi fulani. Naongea na watu ambao wamechoka, wamekata tamaa. Nataka nikutie moyo. Sikiliza maneno haya yatakuinua leo. Jiondoe kwenye kampani dhaifu dhaifu, kampani za kwenda kwenye vijiwe, mnajadili tu hali halisi ya maisha imekuwa ngumu. Siingii huko sana, lakini nataka tu nikueleze hao unaoongea wana mpango gani juu ya maisha yao binafsi. Kwa nini? Kwenye mafanikio makubwa changamoto zake pia ni kubwa. Watu wanadhani ukifanikiwa ndio unaanza kuenjoy. Unapofanikiwa juu ya jambo lolote, ukimwona mama ameifanya ndoa imetulia, ni mama aliyepambana. Ukimwona ni baba aliye na watoto wamesoma, uelewe baba amepambana. Kwa hiyo unapotaka kuomba jambo fulani, uelewe si jepesi, umeomba jambo gumu. Na kizazi cha leo na watu wa leo kwenye ovyo ovyo, Mungu anakaa kwenye mambo ambayo very concrete, yale magumu, yale makubwa. Hapo ndipo tunamkuta Bwana amekaa, anaitwa Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi. Haleluya! Sio Mungu wa jeshi moja, Mungu wa nini? Wa majeshi. Mungu hakai na jeshi, Lakini Agano Jipya tunakutana na mwanaume anaitwa Petro. Mipango na mawazo ya Petro yalikuwa yanamlingana Yesu Kristo. Akili zake, mpaka Biblia inaonyesha kuna mahala Petro anafananishwa tabia yake, kuongea kwake na kutembea kwake, wakasema ni kama nani? Yesu. Kwa hiyo Petro alipoanza kuishi maisha ya kumwamini Mungu, alitaka akae duniani akifanya matendo makubwa kama alivyofanya Yesu. Yesu anawaambia, anawaeleza, najua usiku huu mtakutana na mambo magumu, tena mtachukizwa nayo, tena najua wengine wenu hapa mtanitoroka. Lakini Petro anasema hata kama yatatokea, mimi niko tayari kukabiliana na hayo. Hiyo ndio ilikuwa misheni ya Petro. Misheni ya Petro ilikuwa ni kufanya yote sawasawa na Yesu aliyoagiza. Na mpango wa Petro ulikuwa ni mkubwa akilini mwake, ulikuwa ni mkubwa hata katika ulimwengu wa roho. Na watu mnatishwa na vitu vidogo vidogo tu, unatishiwa tu, unapewa tu vitu vitisho. Hata kama itakuwa ni mara ngapi, bado mimi nitakuwa na wewe. Tu uliyoyaona leo yataendelea katika ibada zetu zinazoendelea mbele yetu, na ukitaka kupokea na kupata mahubiri yetu, usubscribe kwenye YouTube yetu FPCT Online TV Sengerema, FPCT Sengerema Online TV. Asante na Mungu akubariki sana. Amen.